Unatoka wapi muda huu?
Natoka kwa rafiki yangu mama. Aliniambia nimsindikize kwao. Sasa nilivyofika nikachelewa kurudi.
Jioni hii tangu asubuhi. Alafu mbona unanyata-nyata?
Mama, najua unachokiwaza, ila mi siwezi kufanya mambo ya ajabu. Si unaniambia siku zote nijitunze? Nilikuwa nina hofu tu kwa sababu sijakuaga. Haki ya Mungu mama, mimi nilikuwa kwa rafiki yangu, ila kama uniamini napiga simu hii hapo muulize.
Sawa, lakini uwe makini. Nimeshakwambia siku sio nyingi unaenda kuolewa. Mimi najivunia mwanangu, bado msichana mbichi. Kwa hiyo usiniaibishe.
Leteni hiyo ndoa, alafu tutaenda kujuana huko huko kwenye ndoa.
Nadhani wito wako utakuwa ni wa umuhimu na ni taarifa njema.
Hata usijali shoga yangu. Nadhani huu ni muda wa kumwandaa Amara, maana muda si mrefu yule mshenzi anatoka, na kama sio kuachika basi ataondoka mwenyewe na Amara ataingia mjengoni na mipango yetu itakamilika.
Mama Mobi, kumbuka kuwa tuko nje ya muda. Hivi unakumbuka tulichoambiwa na wakuu?
Wakuu, tupo hapa kuitikia wito wenu.
Vizuri. Na poleni kwa msiba wa mkuu wenu na mwanachama mwenzenu.
Asante, tumeshapoa.
Tumewaita leo kuwakabidhi majukumu. Kuanzia leo nyie ndio mtakuwa wakuu wa chama, ikiwa na maana kuwa nyie ndio mtawaongoza wanachama wote. Tumewachagua nyie kwa sababu mna watoto wa kike na wa kiume kila mmoja. Hivyo basi tunawatuma watoto wenu wakifikia umri wa kuvunja ungo na kubalee, ni lazima waoane, na mtoto atakayepatikana ndio atakuwa mkuu wa chama, na hiyo ni amri, sio ombi. Kama mtaenda tofauti, basi adhabu kali itashuka dhidi yenu au kwa vizazi vyenu. Mnaweza kuondoka kuendelea na majukumu yenu mapya.
Ndiyo nakumbuka, na ndio maana nalipambania hili. Ondoa shaka.
Na ukumbuke hadi sasa umeshafanya makosa. Sasa pambana we mwenyewe kuyafuta makosa yako. Mimi Amara nimemtunza. Jukumu ni la kwako wewe tu.
Mama Mara, mimi naomba nikusindikize, maana sina amani kabisa hapa nilipo. Na huyo Amara naye yuko wapi?
Ameenda huko kwa rafiki yake.
Vipi mzee? Mbona kama unaonekana umebeba mzigo mzito sana wa mawazo?
Nimechoka mtawa. Yaani akili yangu nahisi imejaa vitu vingi sana, vingi mno. Yaani mpaka hivi sasa ninavyoongea na wewe, huko nyumbani ni pamoto mno. Mama yangu na mke wangu ni migogoro kila siku, hakuna hata amani ndani ya nyumba. Na kitu ambacho kinanivuruga zaidi ni kwamba nimekuwa katikati ya haya mambo, yaani sijui hata nimwamini nani.
Mobi, usikimbilie kumhukumu mke wako, wala usikimbilie kumtetea mama yako. Hebu chunguza kwanza, na kumbuka hili, siku zote wakwe wakikaa karibu au nyumba moja, moto huanza pole pole, kisha huwaka bila mtu kutegemea. Na mara nyingi ukweli haupo kwenye kelele, bali matendo. Na usikimbilie kuwa hakimu kabla hujawa shahidi. Jaribu kuchunguza kwa makini, utajua nani ni chanzo.
Shikamoo mama.
Marahaba, sema shida yako.
Najua kuna siku ulinionya na ukaweka wazi kwamba nisiwe karibu na Amara, na nimeheshimu maamuzi yako, lakini leo nimekuja kama mwanaume na sio mtoto wa mtaani.
Ehe, endelea.
Kiukweli nampenda sana Amara na sijaja kuchezea muda wako, bali nimekuja kuomba ridhaa yako. Kama utaniruhusu, nataka kutuma mshenga na barua ya posa kwa ajili ya kumuoa Amara.
Hivi wewe una akili kweli?
Na ukishajua huo ukweli, utajua njia sahihi ya kuimaliza hii vita.
Kidogo umenipa mwanga, maana nahisi kuchanganyikiwa vile. Kuna muda namuona kama vile mke wangu ni mkosaji, lakini kuna wakati naona ni kama vile anaonewa.
Pole sana Mobi, hiyo ndiyo ndoa. Na ukisikia ndoa ina mambo mengi, hayo ndiyo miongoni mwa hayo mambo mengi. Nakumbuka, endapo utakosea hatua hii, basi utapoteza vyote kwa wakati mmoja, mama na mke.
Sawa, nimekuelewa vizuri sana, na safari hii nitahakikisha natafuta ukweli na wala sio kuchagua upande.
Nani?
Mama Mobi. Mama Mobi. Mama Mobi.
Wakuu,
Umechukua muda mwingi sana.
naomba mnisamehe. Bado nipo kwenye huo mpango.
Tuko hapa kusikia kwa sababu agano lilishawekwa. Watoto wenu lazima waolewe, na mtoto atakayezaliwa atakuwa mrithi wa madaraka. Muda wenu umebaki mdogo sana,
Nitafanya kila niwezalo na nitahakikisha ninatoa. Nitahakikisha Amara anaingia.
na kama mtashindwa, adhabu hii haitawagusa nyinyi pekee, lakini itawagusa mpaka vizazi vyenu.
Hapana, nitafanya. Nitahakikisha ndoa hii inavunjika.
Na hakikisha mamu anaondoka ndoa mpya ya Amara na Mobi ifunge baraka sana.
Mama, safari hii hauponi.
Mama, kuna nini?
Samahani sana mama. Huwezi kuwa chanzo cha kunifelisha mipango yangu.
Yeah. Oh, oh, oh. Mm, mm. Oh, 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 oh. Ah, ah. Mm, mm, mm. Vya kumeza sitotema, Kwenye ukweli ntasema, lipi baya nilokufanyia mpaka chuki unanichukia? Labda sifa ungesema, sio visa kunifanyia. Kama hakuna baya nilofanya, vipi chuki kunichukia? Ubaya unajenga ubaya, ubaya hujenga mema. Ubaya unarudi vibaya, unarudi vibaya wakati wa mema. Ubaya unajenga ubaya, ubaya hujenga mema. Ubaya unarudi vibaya, unarudi vibaya wakati wa mema. Unafosi kunikata mguu wakati Mungu kanipa ntembele. Hofu kwako si kitu, lolote kwako unaona sawa. Hey, mamkwe, mamkwe, mama mkwe,